Baada ya kukaa na kamati ya ujenzi kibajeti, tuliona tunahitaji kama shilingi milioni 515 kumalizia msikiti. Ukiacha fedha ambazo tayari zimeshaingia, milioni 515 kumaliza msikiti wote, upendeze, ung'ae, tuweze kufanya ibada zetu. Tafuta marafiki mbalimbali, nikawa nafanya mazungumzo nao. Bahati nzuri sana nimeelezwa hapo kwamba huwa mara nyingi hafurahi sana kutajwa, lakini kwenye tukio hili ni muhimu kwa sababu pia tumemwombea mzee wetu Saidi Salim Bakhresa. Tukakaa na kufanya mchanganuo, akaniambia bwana, kwa hili kwa sababu nilikuwa naomba kidogo kidogo, akaniambia kwa hili basi kwa heshima naomba uniachie lote nifanye mwenyewe. Nikamuuliza gharama yake ni hii, akaniambia naomba lote nifanye mwenyewe. Tungechangishana milioni 515, sisi tungetumia muda gani? Lakini akasema yote niachie, nitatuma timu yangu iende, naomba namba ya katibu wako jimboni Bwana Imani. Nikampa, akatuma ile timu, akaniambia umeshafika. Na kweli Imani akapokea, akaja hapa, wakafanya tathmini, wakasema sio tu tutafanya ambavyo Sheikh Idrisa na timu yake wameandika, tutajitahidi kufanya mazuri zaidi yatakayowezekana ili msikiti wetu uwe ni msikiti wa mfano na kuendelea kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba tunakutumikia wewe, wewe ndio mkubwa peke yake.
Waumini wote wa msikiti huu wa Masasi, mtu yeyote anapokufanyia mema, Mwenyezi Mungu ameagiza umfanyie dua, kumshukuru kwa lile alilokufanyia. Nakumbuka tarehe 14 ya mwezi wa 5 tulifanya baraza la Idi baada ya kumaliza mfungo mtukufu wa Ramadhani. Tulikuwa na baraza la Idi ambalo sisi Waislamu wa msikiti huu tulimwomba Mheshimiwa Mwambe au mgeni rasmi katika baraza lile na akakubali. Katika risala yetu tulimwomba kwamba tuna ujenzi wa msikiti ambao tulianzia tangu mwaka 2017, lakini inapoonekana sasa hivi tumeelemewa. Tungeomba yeye ushauri wake anatuambia nini, anatushauri tufanyaje? Katika risala yake akasema yeye kama yeye atatoa kile alichonacho, lakini kikubwa atajaribu kuwatafuta marafiki ambao pia wataweza kutusaidia kuweza kutusaidia kumalizia msikiti wetu au kutusaidia pale watakapoona kwamba pamefikia pa usaidizi wao. Akatuambia nini tufanye, tukayafanya hayo aliyotuagiza, tukampelekea. Kwa bahati nzuri, kama mnavyoona msikiti sasa hivi upo kwenye hali nzuri na bado inaendelea kwenye hali nzuri. Yeye kwa juhudi zake akafanya kila alivyoweza, akawatafuta marafiki na nini, akatuletea kwa ajili ya kumalizia msikiti wetu.